Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Bwana asifiwe tena. Ndiyo, kama mlituona tumekuja nyuma, mtatusamehe kwanza. Mnakubali kutusamehe? Kwa kweli tumesikia habari nyuma sana, lakini tukawajibika. Na kuwajibika wetu sio sisi peke tu. Tuna nyumba kubwa ambako mmetutuma ili twende tukawawakilishe huko. Na kwa hivyo presida wetu akafurahishwa na tendo linalofanyika hapo. Kabeza Feston akakubali ya kwamba mwende mushiriki pamoja na wenzetu. Cha kwanza tumshukuru Mungu sisi wote pamoja kwa matendo makubwa ambayo amekwenda kututendea hapa. Sio rahisi kwa kweli. Pamoja na watumishi wake kwa kuchubuka magoti siku kwa siku mkiombea nchi pamoja na kuombea uongozi wa nchi. Na mkiombea uongozi wa nchi mkaombea jeshi letu la Kongo. Wandugu, pindi munaposema kwamba kuna mapambano, muanze kusema kuna mapambano ya FARDC na wazalendo. Sababu ni wazalendo ndo wanakuja kusaidia FARDC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeshukuru kwa sababu kiongozi mkubwa amekitamka hapa. Wengi walikuwa wanafikiria labda FARDC haifanyi kazi, lakini kwa hiyo acha tushukuru FARDC kwanza. Na tukishashukuru FARDC, tushukuru pia watoto wetu wazalendo. Kwa niaba ya wote, mzee, simama tukushukuru. Asante sana kwa kazi mlifanya hapa kuanzia Makobola mpaka Munene, na sio Makobola tu, kwa sababu watoto wengi wamebakia huku sehemu za Nyangezi, watoto wengi wanabakia misituni Mwenga, huko Kale watoto wanakufa wengi, na hawa wote umewaongoza. Basi kwa niaba yao tunakushukuru pia, hata kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu, lakini pia tukupe heshima yako kwa leo. Kwa niaba ya bunge la jimbo ya Kivu Kusini tunasifu na kushukuru kazi mlioifanya. Lakini katika yote tunajua kwamba kuna mtu ambaye amekwenda kusababisha kazi zote zinafanyika, ni rais wetu wa nchi, Son Excellence Antoine Felix Tshilombo. Huyu kwa kweli kama vile alivyomtapa mbeba maono, ni mtu mzalendo aliyefanya kazi na aliifanyia nchi yetu ya Kongo kazi kubwa sana, na ni kwa sababu yake hata sisi tumesimama imara kwa ajili ya kusapoti kazi zinazofanyika. Tunazisapoti kwa usiku kama vile kwa mchana. Kwa hiyo tumpigie makofi rais wetu wa nchi. Asante sana. Tupigie pia jimbo letu la Kivu ya Kusini makofi. Tupigie serikali yetu ya jimbo ya Kusini makofi. Basi sisi tumesema ya kwamba baraka zinazoshuka kwetu hatuwezi kameme kuziacha tukose kuja kushiriki angalau hata dakika 2. Ijapo shughuli ni nyingi ambazo tunazo, tulisema tufanye na ninyi hata saa 1 na hata ingelikuwa dakika 2, kwa sababu tunatembea kwenye vyombo vinavyofanyika na mikono ya wanadamu, basi ni shida. Na kwa kuwa tumeona vibanda vitatu tayari vinaanza kujengwa hapa, vinaishajengwa tayari, sababu mtu wa baraka hata toka hapa kwenda hawezi enda tena. Tukasema kwamba hivyo vibanda vitatu vitaishi je hii jioni? Basi kule pamoja na mkubwa wetu wa bunge Festo Kabeza, tukasema tulete hata mtoto wa ng'ombe mmoja anaweza akasaidie mkutano hata hii jioni, ile vile vibanda vitatu Ilete matunda bora. Basi tumesema kwamba tutatoa ile vyuma, wenye waliomba ndo wamesema vibaya. Basi munaomba ampati kwa sababu mnaomba vibaya, na kwa hiyo tulitoa kadiri tutakavyotoa. Ndo tulisema tutakuwa Uvira hapa masiku, hatukutarajia kwamba kutakuwa na matoleo ya ujenzi. Kwa hiyo ile mabati na ile vyuma tutavitoa pale Uvira. Mtu wa kanisa mtamandate nimero za ba député au haziwezi kusahaulika, mtatuita na mtatupata pale Uvira. Asante. Tuko tuna ngombe kidogo. Basi kama mkutuona ni kwa ajili ya shughuli, tuko pamoja, mtaendelea kutuombea katika safari na katika kazi ambazo tunakwenda kuzifanya. Yaani tukipotea kidogo tu basi manake tunaenda. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ombea matoleo hii ya wa député wetu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.